Kwa idara ya uhamiaji imeimarisha shughuli zake mjini Makambako wilayani Njombe, ikiwa ni hatua ya awali kuelekea kuifanya halmashauri ya mji wa Njombe kuwa wilaya ya uhamiaji, kujibu ombi la serikali mkoa wa Njombe. Wiki iliyopita serikali ya mkoa wa Njombe pamoja na mambo mengine iliomba idara ya uhamiaji kuipa halmashauri hiyo hadhi ya wilaya ya uhamiaji kama mojawapo ya mkakati wa kujiweka sawa kukabili ongezeko la wageni kutoka nje wakati migodi ya mkaa wa mawe na chuma wilayani Ludewa itakapoanza kufanya kazi. Zeno Lukoa na taarifa kamili.
Hafla ndogo kabisa, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Sylvester Ambokile anazindua ofisi ya idara ya uhamiaji kwenye kasha au kontena ambalo limeboreshwa kuwa ofisi hapa mjini Makambako.
Kwa hapa ni ukaguzi maalum katika magari yote yanayopita hapa kutokea sehemu zote. Hii tunaitanua kwa sasa hivi ni kama kituo cha udhibiti tu, lakini hiki baadaye tutatanua ofisi nyingine itakuwa hapa Makambako ya huduma kwa wananchi, sio kwa ajili ya wahamiaji haramu tu.
Ofisi hii inamwongezea majukumu muhimu afisa uhamiaji mkoa wa Njombe Rose Muhagama.
Ni lango la kuingilia wageni wengi wa nchi mbalimbali. Ikaonekana kwamba wateja wetu wengi wanaotaka shughuli zetu za uhamiaji wako Makambako, na Makambako tulikuwa na ofisi ya mwanzo ni ndogo sana, isingeweza kuhimili kupokea wateja na wateja wetu wakaweza kufurahia pia huduma zetu katika mazingira mazuri.
Pamoja na yote haya, idara ya uhamiaji wakati wote imekiri kuwa ufanisi wa kazi zake uko zaidi mikononi mwa raia wema. Anathibitisha hapa afisa wa uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro Ambrose Mwanguku.
Wahamiaji haramu sasa, niwaambie sasa, kuanzia leo ndio mwanze kujua ni wale walowezi mnaokaa nao humo, ambao nyinyi wananchi wakaribishaji wazuri sana wa watu hao. Wako humo, wengine ni wake zetu, shemeji zetu, partner, investors, partners, Yani tunafanya nao biashara na ndio shida kubwa ambayo tunao, yani ya maafisa wahamiaji katika kazi kubwa tulionayo ni wale waliokaribishwa katika sura hiyo.
Zeno Lukoa, TBC Makambako.